Naye akinipenda tunapendana.
Anaitwa Muima, kijana wa miaka 25 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aliyezama katika penzi la Thereza, bibi wa miaka 85. Pamoja na kupishana umri wa miaka 60, wawili hawa wanapendana sana na wenyewe wanakuambia umri ni namba tu kwao. Thereza anasema anampenda sana mpenzi wake na yupo tayari kuvaa gauni la harusi na kufunga pingu ya maisha. Hebu tuangalie ilikuwaje mpaka wawili hawa wakaingia katika mahusiano ya kimapenzi.
Ewallah Mungu.
Mwanaume anafahamika kwa jina la Muima na ana umri wa miaka 25. Muima alikulia kijijini kabla kufika mjini kwa ajili ya kuendelea na masomo ya chuo kikuu. Baada ya kufika mjini, Muima alikuwa na mwanafunzi mwenzake ambao waliongozana kwa ajili ya kutafuta chumba cha kupanga kwa ajili ya makazi yao mapya mjini, na huku akiendelea na masomo ya chuo kikuu. Katika mishe zao za kutafuta geto la kuanza maisha, ndo akajikuta amepata chumba cha kupanga katika nyumba ya Thereza. Walilipa kodi ya pango na akaanza kuishi pamoja katika makazi yao mapya, Muima pamoja na rafiki yake. Kadri siku zinavyokwenda, Muima alijikuta anaanza kumpenda mama mwenye nyumba na mwishowe wakajikuta wameingia katika dimbwi zito la mahaba. Muima anasema walianza kuwa marafiki kwa mara ya kwanza, na Thereza alikuwa anamtania kwa kumuita mume wake kila wanapokutana ndani ya nyumba hiyo, na mara ya kwanza aliona kama utani tu wa kawaida. Muda mwingine alipokuwa anakosa nauli ya kwenda chuo, Thereza alikuwa anamsaidia kumpa pesa matumizi pamoja na nauli, na kwa upendo huo ulimfanya Muima aanze kumpenda Thereza taratibu, na alikuta anampenda kwa jinsi ambavyo alikuwa anamjali kuliko wanawake wote ambao ameshawahi kuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi. Muima anakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa, akiwa chumbani peke yake, hana pesa wala chakula. Thereza alimfuata chumbani na kumpa chakula cha kutosha, na wakati wa kutoka Thereza alimwomba Muima ampige japo busu tu, na baada ya kumbusu Thereza alifurahi sana na kuondoka.
Avant atoke sasa, nikasikia tate anasema, "Bwanangu, unaweza nipa kabizu?"
Na baada ya hapo safari yao ya mapenzi ilianza bila kujali maneno ya watu watasema kitu gani. Thereza na watoto 8 pamoja na wajukuu 20. Muima analingana kiumri na mjukuu wa 5 wa Thereza. Muima na Thereza wanapendana sana na wanatarajia kufunga ndoa. Watoto wa Thereza wametaja mahari ya ng'ombe 12 ili kuruhusu mama yao aolewe.